Kwa jana wamempa baadhi ya nyaraka zile, akaomba kuanza kuzisoma ili aweze
Na anaweza kafanya ndani ya hata nusu saa.
Nusu saa kwa nature ya mwenyekiti hata kama kwa iliyobaki.
Kwa iliyobaki.
Unajua mwenyekiti ni mmoja wa mawakili ambao hataki kuacha kitu chochote. Yeye anataka atekeleze wajibu wake wote to the full. Ibaki wenyewe mtajua wenyewe mnavyoamua, lakini mimi nimesema yote. Yaani haachi hata kimoja. Kwa hiyo nafikiri ndani ya masaa mawili, masaa mawili na nusu atakuwa amemaliza.
Kwa kwenye saa 6 tutakuwa tunarudi nyumbani.
Sasa tutakuwa tunarudi nyumbani baada ya kusikiliza pingamizi moja kwa muda wa siku 4. Hilo ni moja.
Bado lingine.
Nilisema nayo mawili. Moja la mamlaka ya mahakama. La pili, hiyo chaji yenyewe au information ni material kwa mujibu wa sheria. Hiyo sasa haikujadiliwa kwa sababu alisema in case mahakama inakuta haina mamlaka ya kusikiliza, haina maana ya kusikiliza la pili. Usiku wakisema inayo mamlaka, inabidi tuende pingamizi la pili.
Kwa hiyo ikisema haina mamlaka,
Inabidi tuende pingamizi la
ikisema haina mamlaka,
Of course kasema haina mamlaka. Itabidi mambo ya itabidi ngoma irudi Kisutu.
Hawezi.
Hawezi kukaa kesi anakwenda kule kuanza kufanya pingamizi. Sasa ukienda Kisutu, maana tunasema mahakama yenye ilifanya commission haiko hatua. Even
Sasa wewe unakataa hicho cheo? Sawa, ina dhambi gani? Unaenda kuchukulia madini unarudi. Sawa, ina dhambi gani?